Ya kuhudumu kwa miaka 5 na jaribio la kwanza la kumpa kiinua mgongo kugonga mwamba, hatimaye kuna nuru gizani. Mswada utakaowasilishwa bungeni na mbunge wa Suba John Mbadi unanuia kumpa kwa heri Raila Odinga na kitita cha shilingi milioni 16, hii ikiwa ni asilimia 80 ya mshahara wake wa shilingi 631,000 kwa miezi 18.
Ukilinganisha ya Raila na ujiulize, Raila pia alikuwa principal kwa hii coalition. Kwa hivyo ukiangalia kwa makini utakuta last dispensation ni kama tulikuwa na president wawili. Sasa president amepata yake na ni zaidi sana kushinda ya Raila. Kwa hivyo mimi naona hiyo ni sawa.
Lakini pesa hizo zitatozwa ushuru kwa kuwa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka alikuwa akilipwa shilingi 841,000, atafaidi zaidi na kupata shilingi milioni 21 kwenda nazo nyumbani. Hii ikiwa ni kando na fedha ambazo wawili hao watapata kila mwezi, ikiwa ni asilimia 80 ya mshahara waliokuwa wakipata.
Hiyo ni sawa kwa sababu ukifanyia wananchi kazi ha, na wakati ifike sasa unaondoka kwa ofisi, inatakikana wewe pia upewe kitu.
Na si hayo tu, mswada huo unapendekeza kwa kila mwaka Raila apewe shilingi milioni 16 za matibabu, fedha za kulipa nyumba, shilingi milioni 24 za magari matatu na mafuta yake na shilingi milioni 9 za wafanyikazi.
Prime Minister ataongea na Inspector General wa Police na kulingana na demand ya hiyo security, Inspector General ataamua pamoja na Prime Minister ama Deputy President ama Vice President, officer affected.
Kalonzo pia atapata asilimia 80 ya mshahara wake kila mwezi, magari matatu, fedha za matibabu na wafanyikazi. Tayari swala hili limeanza kuleta mvutano kuhusu iwapo anastahili kupata fedha za kustaafu.
That you can't use taxpayers' money to do politics. You either join the league of Mwai Kibaki and Daniel Arap Moi, or you stay in active politics like.
Hii pesa analipwa kama mtu ambaye ameretire kwa ofisi ya Prime Minister, si kuretire kwa siasa. Nikilipwa pension yangu, nikitoka bunge leo nilipwe pension yangu, nitalipwa juu nimeondoka kwa ofisi ya MP. Hiyo haimaanishi nimewacha siasa.
Haitakuwa sawa tukisema ati sasa ili tuwape pesa waache siasa. Hiyo ni ile tunaita kwa Kiingereza blackmail. Nafikiri wanafaa ama wanastahili kupatiwa kama Wakenya wote wengine ambao wanastaafu.
Ikiwa mswada huo unalenga pia jaji mkuu, naibu wa rais wa sasa na baadaye na maspika wa bunge, kuna dhana pia kuwa fedha hizo ni nyingi.
Wakenya wengi hawapati pesa kama hiyo wakistaafu. Tuweze kuisawazisha na wale wengine ambao wako katika kazi kama hizo ama wale ambao wako katika utumishi wa umma.
Mswada wa Mbadi ulioanishwa na ule uliokuwa umependekezwa na waziri wa fedha baada ya mashauriano na kamati kuhusu bajeti. Kizungumkuti cha mswada huu ni kuhusu wale ambao walikuwa wakihudumu kabla ya mwaka 2008 kama vile makamu wa rais Moody Awori na Musalia Mudavadi na vile vile maspika wa zamani. Swali ibuka hapa likiwa ni mzigo kiasi gani ambao Wakenya wataweza kubeba. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.